Je, asante sana mwenyekiti wa kata, katibu wangu wa wilaya, mwenyekiti wangu wa kata, lakini vile vile katibu wa elimu malezi na mazingira, ndugu mkuu wa shule, viongozi wa serikali mlioko hapa, mtendaji wa kata, wa mazingira, lakini vile vile na mkuu wa shule, labda niwaite makada wenzangu, na pamoja na kwamba wana taaluma zao na wanaisaidia serikali, lakini bado ni viongozi ndani ya chama. Mkuu wa shule, katika ziara hii tumefuatana na viongozi wa serikali kwenye kata. Wana majukumu makubwa sana, lakini majukumu yao ni kutekeleza ilani hii, na mimi ningefurahi sana kama mngeweza kuwa na hizi ilani kwenye ofisi zenu, kwa sababu mambo yote mnayotekeleza msaafu wake sisi watu wa CCM tunachukulia ni huu. Huu ndio mkataba wetu sisi na wananchi kwa miaka 5. Vyote vinavyofanywa na serikali ya CCM kuanzia mwenyekiti taifa Magufuli na sisi watu wa wilaya na mikoa, lakini na viongozi wa kata hadi kufika kwenye matawi, hawatoki nje ya hiki. Hata anachokifanya Magufuli watapiga kelele na kuzungumza, lakini hatoi kichwani kwake, anatoa huku. Ukichukua hichi kitabu ukakisoma, utaona yote anayotekeleza kule ni kitu ambacho alishaambiwa ukakifanya, hatoi kwenye kichwa chake. Kwa hiyo nategemea na sisi sote tulioko hapa tunafanya kazi kwa kufata mwongozo huu. Lakini mheshimiwa, kama alivyozungumza wenzangu, majukumu yetu ni yapi? Katibu ameyazungumza akielekeza kwenye masuala ya elimu, malezi, maadili, mazingira na afya. Hilo ndilo jukumu la Jumuiya ya Wazazi ya CCM Tanzania. Kiongozi yoyote au jumuiya hii ilivyoanzishwa, lengo lake lilikuwa ni hilo. Sasa na sisi tunapita basi kwenye kata zote na kwenye mashule. Nia na mazumuni mkuu wa shule ni kutengeneza linki kati ya sisi chama dola, lakini na ninyi kama viongozi, tukizingatia kwamba rais wetu kila siku anazungumzia swala la Tanzania nini? Ya viwanda. Kama tunazungumzia Tanzania ya viwanda, sasa human resource na yenyewe ni sehemu ya uzalishaji kwenye kiwanda. Pamoja na kwamba mtatengeneza mitambo, anayetengeneza bado ni binadamu, anaenda kusimamia mitambo bado ni binadamu. Sasa tusitegemee tuje tujenge viwanda alafu mwisho wa siku tuje tuone sasa, kwa sababu tuna mtengamano wa Afrika Mashariki, uje ushangae ni wa Kenya, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi na sasa hivi wa Sudani ndo wanakuja kuendesha mitambo yetu na viwanda vyetu. Angali tulikuwa tuna nafasi na fursa nzuri ya kuzungumza na watoto wetu, lakini na sisi kujikita kwenye masuala ya elimu ili tuweze kuwasaidia watoto wale sasa kuja kugenerate kwenye vile viwanda. Tukija kwenye mashule tunazungumzia sana uwezekano wa kuwalinda watoto wetu wa kike wasiweze kupata mimba. Wa kumwangalia mtoto ni nani? Ni sisi kama wazazi. Wa kumlinda ni nani? Ni sisi kama walimu. Tunatumia muda mrefu sana kukaa nao, lazima tuseme nao na tuwaambie, na nina imani vile vile hilo linafanyika, kwa sababu vile vile wanakula chakula shuleni. Sio mbaya kipindi fulani wakawa wanashangaa maparachichi yanaanguka, wanaweka kwenye nini? Kwenye chakula chao, au miti ya miembe. Yaani tuangalie, tunaotesha miti ni ya kimvuli, lakini vile vile ni miti ya faida, sio kwamba ni miti ya hasara sana. Viwanda, si ndio? Kwa hiyo ina maana kama ninyi ndo mnaandaliwa viwanda na nyinyi ndo kuja kusimamia viwanda na kurekebisha viwanda, si ndio? Lazima tujikite kwenye nini? Kwenye elimu, si ndio? Tujikite kwenye nini? Magufuli anazungumzia Tanzania ya nini? Tanzania ya viwanda. Vile viwanda anavyoandaa sio vya kwake, ni vyenu ninyi. Sio mnanielewa? Ni vyenu nyie. Sasa sitegemei sasa hivi tunajua kujenga viwanda kwenye ile eneo lote, alafu wanakuja Wakenya na Wanyarwanda, si ndio?
Majukumu yetu ambayo siku tutayatekeleza moja ama nyingine, lakini ujio wenu huu umeweza kuhamasisha na kutupa msukumo maalum kuweza kuzidisha juhudi na jitihada katika utendaji wetu hayo.
Kuja kufanya kazi, alafu unakuta kwamba wewe unapewa kazi ya kufagia na kudeki ofisi ya bosi. Hivi kweli itaingia akilini? Haitaingia. Sasa haitaingia akilini endapo tutajikita kwenye elimu kwa sasa hivi. Anafanya kazi, lakini vile vile wananchi wanaelewa na wanafuatilia. Sasa huyu ni mwanafunzi mwenzenu, si ndio?
Anajua nchi inafanya nini? Anajua? Jina lako unaitwa nani? Clinton Simon. Magufuli amenunua ndege. Ehe, unaijua? Inaitwa ni aina gani?
Boeing 787 B87.
Dreamliner. Si ndio eh? Ndege ya kisasa kabisa. Hebu kwa upeo wako wewe na elimu yako tu ya form 4 ambayo najua ni bora na zaidi. Si ndio? Ile ndege kwa unavyoona wewe, si ndio? Ina mchango gani kwenye taifa?
Wageni kutoka nchi za nje watakuja, watalipa fare kwa ajili ya kuja kuchangia kipato cha utalii Tanzania. Pia kuna wawekezaji wengi wanaweza wakaja, wanaweza na wenyewe wakachangia pato la taifa kuongezeka, na hilo pato la taifa likiongezeka, sisi wanafunzi tutanufaika.
Si ndio eh? Ina maana hizi pesa tunazozungumzia kwamba elimu ni bure, si ndio? Moja. Na kwenye wilaya yangu ya Meru mpaka sasa hivi sijabaini wala sijabahatika kuona shule yoyote aidha ya msingi au ya sekondari ambayo watoto wanafanyeje? Wanachangishwa. Hata hizi ndege zinazokuja, sawa, zitakuwa zina sehemu ya kuchangia, si ndio? Maana pato la taifa likiongezeka ndio tunakuja kupata mgawanyo wa hela ambazo zinakuja mpaka kwenye mashule yetu, si ndio? Kwa hiyo ina maana tumpongeze rais, si ndio? Hebu tumpigeni rais makofi. Nashukuru sana.
Kweli mimi nashukuru Chama cha Mapinduzi kuja kutembelea katika shule yetu. Tunachoomba kile ambacho wamekiahidi kutujengea hostel za watoto wa kike, maana watoto wa kike sio vizuri kukaa katika mtaani, unakuta watoto wengine wanakaa mbali. Nachoshukuru kingine kwamba elimu bure imesaidia kwa sasa hivi hatulipi michango ile kulipa ada hela ndefu. Tunamshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi Wilaya ya Meru, nikushukuru kwanza kwa kuja, kwanza kuitambua Malula, pia nikushukuru na kwa namna ulivyoongea na wanafunzi, umewasisitiza sana kusoma kwa bidii, kujibidisha, kwani wamebakiza muda mfupi sana ili waweze kumaliza masomo yao. Sambamba na hilo, nikushukuru kwa namna ulivyowatia moyo walimu, kuambia kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa weledi, kujituma kwa moyo, kwani rais yuko pamoja na wao.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa, naangalia Global TV Online.